Ita hiyo pedi mapedi wa kuseti, leo ni tamasha, hakuna tumasanze, soda nimetepa, usilete tu mzinga, kwa hii tamasha nimekaa kuvuruga, warazi nime.
Yeah, ladies and gentlemen, this is Steven Wanjala aka MC Kishazi, na leo niko live ndani ya Trans Nzoia County kwa kishazi TV. Sekta inaitwa Kishazi Entertainment. Na leo niko na msanii hatari kwa usalama, anapiga ngoma za bongo, anapiga pia na gospel, si ndio? Pia na rap vibaya sana. So, welcome to Kishazi TV.
Asante sana.
Yeah, unaitwa nani?
Naitwa Joseph wa Korion jina yangu kamili, lakini jina ya usanii ni Wizo J254.
Wizo J254.
Mm.
Wewe ni unapiga sanaa gani?
Mi napiga gengeton, yani gengeton gospel, alafu gengeton love ya mapenzi yani.
Hii safari ya muziki ilianza mwaka gani?
Hey, kitambo sana 2019. Yeah.
2019.
Yeah.
Nani alikuinspire? Nani alifanya ukaanza muziki?
Ai. Ni hawa wasanii wale huwa naona kama kina Meja na Saru na hao hao ndo huwa waliniinspire.
Ukaanza muziki.
Yeah.
Na mbona tulichagua muziki wa gengeton na gospel? Mbona kuchagua reggae, rumba?
Unajua niliona gengeton iko na watu wengi na nikaona gengeton vijana wanapenda sana. Yeah, unajua rumba vijana wapendi. Hiyo rumba ni wimbo wa wazee, lakini gengeton ni ya any age. Yeah.
Safari ya muziki so far umetoa kama ngoma ngapi hivi kwa ya YouTube channel yako?
Nimetoa ngoma kadhaa karibu tano hivi. Ni ngoma na tena spoken words. Yeah.
Unajua tukisema wewe ni msanii, najua kuna mtu anataka kujua ni ukweli tunadanganya wewe ni msanii ama hapana. So kujua, nataka kwanza atupigie mistari, si ndio? Nataka tujue kunaenda aje, anapiga hii safari ya muziki kunaenda aje, si ndio?
Yeah.
So msikilizaji, mtazamaji na msikilizaji angependa kuona kusikia sauti yako na kusikia mistari vile zinaflow, si ndio? Twende kazi, si ndio? Aha, twende kazi.
Ita hiyo pedi mapedi wa kuseti, leo ni tamasha, hakuna tumasanze, soda nimetepa, usilete tu mzinga, kwa hii tamasha nimekaa kuvuruga, warazi nimejishi, leo watashtuka, kidesign nimekaa kuwabeba na wabeba pia kama tekateka tekateka, stali ya mababe, umebeba ama umebebwa, kidesign unabeba tu watoto, ninajua baby girl huwezi kumedi.
Jejea, umesikia vile hiyo muziki ni kali, usijali. Hiyo muziki ni kali kabisa, si ndio? Umesema YouTube anakupata kama nani?
YouTube najita Wizo J254. Yeah.
Uko na hizi platform zingine?
Ni YouTube, then YouTube, TikTok unaweza nipata kama Wizo J254, Facebook Wizo J254. Yeah.
Kama ni wewe unaweza mleta aje kwa hii safari, kwa hii ile ngoma yake amepiga? Unaweza mpea percent ngapi out of 10? Unaweza mpatia ngapi? So tuendelee. Ni changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo kwenye safari hii ya muziki?
Changamoto ni kibao. Unajua before nilikuwa msanii wa kuimba, nilikuwanga dancer.
Ulikuwa dancer?
So nikaona dancer hiyo inani wastia time sana kuenda kutrain, kudance, unapata kazi hautaifanya nyumbani. So nikaamua ni choose, acha nikuwe tu msanii juu kuandika wimbo naweza andika usiku. Itakuwa mchana nimeshafanya kazi yangu, sitakorofishana na wazazi. Hizo ndo baadhi ya changamoto nakumbana nazo.
Ni hizo tu peke yake?
Hizo na pesa nayo, unajua hakuna support, wazazi wakupee support. So ni mimi mwenyewe najisimamia, najitegemea. Nikipata kitu kidogo nakimbia studio na rekodi wimbo. So mimi mwenyewe ndo najipea support. Changamoto ni support, pesa hakuna. Yeah.
Sasa kulingana na wewe umesema hakuna support, si ndio?
Mm.
Ni useme kwenda kurekodi ngoma unaweza rekodia pesa ngapi? Ngoma moja hivi.
Ngoma moja ni kama 4,000 hivi.
4,000.
Yeah.
Hiyo ni audio.
Hiyo ni audio.
Sasa hujaweka video, si ndio?
Sijaweka video. Video ni kama 10K hivi.
Ngori kabisa, si ndio?
Yeah.
Hatari kwa salama. Na kulingana na wewe mwenyewe unaonaje muziki wa Kenya in the next like 5 years, unaonaje muziki wa Kenya?
Muziki wa Kenya iko juu. Wasanii wanajituma. Na wasanii wakubwa kubwa kama kina Meja, kina Otile Brown, wasanii wakubwa na Saru, kina Tips G.
Hao huwa wako juu sana na wanafanya nchi yetu inajulikana kama 254 kwenye 254 Empire.
Umesema wanajituma kabisa, si ndio?
Yeah.
Mentor wako ni nani sasa hivi?
Mentor wangu ni Mejja.
Mejja.
Yeah, Mejja.
Mbona unapenda muziki za Mejja?
Mi napenda Mejja juu Mejja huwa anaimba reality na wimbo akitoa yeye anafanya vitu ile inaweza ina happen ama inaweza kuhappenia, so yeye anaimba reality, ndio maana mimi napenda muziki yake. Yeah.
Wewe mwenyewe kwa safari ya muziki, like in the next 5 years, unaona ukikuwa wapi katika muziki? Utakuwa level gani ama utakuwa umesonga kiwango gani?
Ah, mi naomba tu Mungu anisaidie ili niweze kufika kiwango kama ya wale, hata siku moja nikutane na huyo msanii wa huko Tanzania kama nani Rosa Ree au kina Billnass, hata Diamond wote na hata Harmonize. Najua siku moja Mungu atanisaidia nitafika huko. Yaani nataka nijulikane East Africa nzima na Afrika mzima yote. Yeah.
Hapa hivi East Africa, Afrika Mashariki.
Yeah.
Kulingana na wewe, nani unaona ndio mkuu kabisa kwenye muziki?
Kwenye muziki ya Afrika mimi nikiona East Africa, naona Diamond ako juu.
Kianza na East Africa.
Yeah.
Kwa Afrika unaweza rate nani kama msanii mkubwa sana?
Kwa Afrika. Kwa Afrika naona msanii mwenye anaweza kuwa mkubwa ni kama Bien.
Yes, umesema Bien ndio msanii mkali unamtambua Afrika Mashariki na Kati.
Yeah, Bien ako juu sana. Juu ukifuatilia ngoma zake watu wengi wanaipenda na hiyo yani sio age moja, yani mzee anaweza sikiza, kijana anaweza sikiza, yani any age anaweza sikiza hiyo wimbo.
Na hii muziki yako kuna watu wanapiga na collab ama unapiga tu mwenyewe?
Yeah, sana ni mimi mwenyewe. Ka collab sijapiga sana. Kama tu moja tu ndo nimepiga collab, but sana ni mimi mwenyewe. Yeah.
Tukimalizia malizia, unaweza kuambiaje mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa?
Mashabiki, kitu ile naweza waambia muendelee kunishika mkono, mkuwe na huo moyo, hata mkiniona hapo YouTube usikose kusubscribe ya na comment na pia ushare na marafiki yako, waambie huyu msanii kwa jina la Wizo J anafanya kazi nzuri. Mkinishika mkono nami nitajipa nguvu na nitie bidii ili niweze kufanya kitu ile mashabiki wanaweza furahia.
Tukimalizia, si ndio? Tuwakumbushe mashabiki zetu na wanaotazama kwa sasa jina yako ya mitandao, jina ya mtandao.
Ya pale YouTube nipate kwa jina la Wizo J 254, Facebook @WizoJ254, TikTok pia Wizo J 254 na Instagram pia ni Wizo J 254. Yeah.
Safi kabisa, si ndio?
Yeah.
Aha, vile umesikia msanii ni mkali, msanii anajituma, ground anajituma sana. Anaomba mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Wizo J, si ndio?
Yeah.
Anapiga kazi safi sana, anapiga bongo pia anapiga
gospel na spoken word.
Gospel na spoken word, si ndio?
Yeah.
Pia kuna wakati ulikuwa na rap, si ndio?
Yeah.
Ehe. Nimekuwa wako Steven Wanjala aka MC Kishazi. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Steven Wanjala, kama MC Kishazi, kama Kishazi TV ikiwa chini ya Kishazi Media Group. Yeah.